Tumerejea tena nakala halisi ngumu dhahiri. Niko na Daktari Musa Msemo, bingwa wa magonjwa ya uzazi pamoja na wanawake. Karibu daktari.
Asante.
Tunazungumza kuhusu hilo la uzazi. Mazingira ya kazi kwa wanaume yanapunguza ubora wa mbegu.
Na tumekwisha kuzungumzia swala la mazingira ya kazi na tukasema inaweza ikahitajika kufanya marekebisho fulani katika maeneo ya kazi ili kuweza kufanya kupata ubora katika aidha mbegu za kiume au via vya uzazi vya mwanamke. Na kwa mwanamke tunajua kwamba kadri umri unavyoongezeka ndivyo jinsi ambavyo uwezo wa kubeba ujauzito unapopungua, hususan kwa wanawake ambao wamezilisha miaka 35. Kwa katika mtindo wapo wa maisha unatakiwa pia uzingatie hilo kwamba inapofika umri wa miaka 30, 35 hapa uwe tayari umekwisha kuanza kutafuta mtoto, kwa sababu baada ya miaka 35 uwezo unaanza kupungua kidogo kidogo wa kuweza kubeba ujauzito.
Hiyo ni kwa mwanamke au kwa mwanamke? Kwa mwanamke.
Ila pia kwa wanaume kadri umri wako unapoongezeka, japokuwa yenyewe kidogo huwa anaweza akachelewa hata mpaka miaka 60, lakini kadri umri wake unapoongezeka ndio jinsi ambavyo mbegu zake na zile zinavyopungua, lakini na nguvu zake za kiume zinavyopungua. Kwa hiyo mwenyewe sasa itategemea, wengine wanaweza wakawahi kidogo, lakini wengine wanakwenda hata miaka 60, 70 ndio wakafikia hiyo hali ya kuweza kushindwa kumpa ujauzito mwanamke. Sasa tuangazie swala zima la maradhi mbalimbali ambayo yanaweza akawapata hao aidha mwanaume au mwanamke na kupelekea ugumba.
Kwenye maradhi.
Na kwanza tunajua kuna yale maradhi ya kawaida ambayo ni maradhi sugu, yanaweza yakatokea kwa mwanamke au mwanaume na kupelekea kushindwa kubeba ujauzito.
Karibu.
Magonjwa kama sukari, shinikizo la damu na kadhalika. Haya pia yanaweza yakachangia mtu kushindwa kupata ujauzito kwa sababu tu ya mazingira haya. Lakini kuna kubwa ambalo ndio limekuwa linaathiri sana kina mama, yani wanawake, lakini pia linaathiri na wanaume, na lenyewe ni magonjwa ya kujamiiana.
Okay. Hapo sasa wimbi ni kubwa kweli kweli. Na bahati mbaya sana kuna haya magonjwa ya huko yamekuwa ni kama hayaishi sasa. Hayaishi. Hivi hasa ni nini? Kuna magonjwa kama PID kwa wanawake ni sana. Mimi na marafiki zangu wa kike wanalalamika sana wanaumwa namna hiyo. PID wenyewe sugu, UTI sugu. Kwanza kuna tofauti kati ya PID na UTI
Kwanza nimetaja neno magonjwa ya kujamiiana.
yanayohusisha tena
Kwa lugha ya Kimombo inajulikana kama sexually infection.
transmission disease Okay.
Ikiwa ugonjwa sasa ndio kwa sexually transmitted diseases. Sasa haya magonjwa haya ya kujamiiana ni magonjwa ambayo yanakwenda moja kwa moja katika mfumo ule wa uzazi. Kwa mfano kwa mwanamke yataingia ukeni na yataingia katika ile eneo la uzazi, na yanaweza yakaenda hadi kufikia katika ndani ya mji wa uzazi, kwenda katika mirija na katika via vya uzazi, hata kuingia katika nyonga kwa upande wa ndani. Haya maambukizi yakipanda hivyo kwamba yameingia ndani ya mji wa uzazi, yamekwenda kwenye mirija na hatimaye yakaenda katika ovaries ambazo ni via vya uzazi na kwenda kwenye nyonga, ndio yanajulikana kama pelvic inflammatory disease. 80% ya maambukizi ya PID, yani pelvic inflammatory disease, yanatokana na kujamiiana. Na hivyo kuna maambukizi mengine yanaweza pia kujitokeza na kusababisha PID. Na kwa mwanaume na wenyewe pia wanapata ya magonjwa ya kujamiiana. Na yenyewe ni hizi zo sexual transmitted disease. Sasa kwa ujumla wake utakuta ndani yake kuna vijidudu mbalimbali vinavyosababisha haya maambukizi. Mojawapo ya vijidudu hivyo ni pamoja na kaswende, kisonono, kisonono ambayo inajulikana kama gonorrhea. Alafu kuna trichomonas na nyinginezo kama chlamydia na kadhalika. Hivi vyote vikijumuika kwa pamoja vinaweza ndio vikasababisha hiyo PID.
Ndio inakwenda kwa mwanamke.
Sasa kinachojitokeza katika mtiririko huu utakuta ni aina ya mfumo wa maisha ambao aidha mwanaume au mwanamke anayaishi.
Maisha kuishi ama hiyo huo mwingiliano ni mwingiliano wa maisha.
Mwingiliano.
Hawa watundu hao.
Sasa tunajua kwamba ili kuto kupata magonjwa haya au maambukizi ya kujamiiana, aidha mwanaume asiwe na infection, yani asiwe na hayo maambukizi, na mwanamke naye asiwe na hayo maambukizi, halafu wanapokutana hawawezi kupata maambukizi. Sasa inapotokea kwamba mwanaume ameenda nje ya yule ambaye hana maambukizi akakutana na mtu ambaye ana maambukizi, basi anaweza akaambukizwa hayo magonjwa na yeye pia akaja akamwambukiza mwenzake.
Mwenza wake.
Na kwa mwanamke vivyo hivyo, kwamba akitoka na yeye akaenda akapata maambukizi akayapata, naye anaweza akamwambukiza mwenza wake. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni kujilinda, kuhakikisha kwamba mnakuwa watu ambao hamna maambukizi. Na inapotokea sasa umeenda huko na unahisi kwamba kuna maambukizi, basi ni vyema kutumia kinga. Tunajua kuna mipira hii unaweza ukaitumia na kuhakikisha kwamba uko salama.
Kwani hatuwezi kuacha? Kuacha vipi?
Hiyo ndio ya kwanza kabisa, kwamba unaweza ukaacha, tunaita kuabstain, unaweza ukaacha. Sasa pale ambapo kuna umuhimu wa kukutana, basi kutaneni ambao hamna maambukizi.
Utamjuaje?
Sasa ndio mwenza wako ambaye mnaaminiana. Kama mnaaminiana, huyu hana, huyu hana, mnaendelea kuwa na mahusiano. Hakuna kwenda njia za mipango ya kando. Lakini ikatokea sasa kwamba kuna njia nyinginezo sasa ambazo unataka kwenda, basi tumia kinga, iko mipira na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo ambayo inasaidia sana. Na hapa sasa ndipo watu wengine huwa wanashindwa kutofautisha kati ya STI na UTI. STI nishasema ni sexual transmitted infections. UTI ni urinary tract infection. Haya maambukizi yanaweza katokea katika mazingira yote tu ambapo bakteria au vijidudu wengineo wameingia katika njia ya mkojo, aidha ya mwanaume au ya mwanamke, na mtu akipata maambukizi. Sema sasa kwa mwanaume dalili za UTI na dalili za maambukizi haya ya kujamiiana zinafanana sana, kiasi kwamba mtu anaweza akashindwa kutofautisha kati ya UTI na STI.
Hebu tuzizungumzie dalili za kwa mwanamume za UTI na STIs, alafu turudi hapa kwa wanawake. Na tiba hasa tumalize kabisa, na tiba ni nini?
Kwa mwanaume unakuta kwamba anapata hiyo STI au anapata UTI. Dalili moja kubwa kabisa ni yale maumivu wakati wa kupata haja ndogo, wakati wa kukojoa anapata maumivu makali kama mkojo unamchoma gere. Na wakati mwingine anakwenda anapata haja ndogo, afika baada ya muda mfupi tena anajisikia kwenda haja tena. Sasa tofauti tu inawezekana ikawa kama umepata UTI ya kawaida katika ile uume wako usio unatoa majimaji machafu au kama usaha, ambayo ni tofauti sana mtu ambaye anapata maambukizi haya ya kujamiana, ambapo utakuta kwamba anatoka uchafu ambao unachanganyika na kama usaha vile, kwa lugha ya kitaalamu inajulikana kama urethral discharge syndrome. Sasa hapa nimeongelea tu yale yanaathiri mfumo huu wa uzazi, kwa sababu kuna maambukizi mengi sana ya kujamiana. Hata virusi vya ukimwi ni maambukizi ya kujamiana, kaswende ni maambukizi ya kujamiana na kadhalika. Lakini mimi nimeongelea haya ambayo yanahusiana moja kwa moja na masuala ya ugumba.
Na masuala ya uzazi.
Na kwa upande wa mwanamke naye katika upande wa njia yake ile mkojo anaweza akapata maumivu, akapata maumivu chini ya nyonga, yani chini ya kitovu na kadhalika. Hivi vyote vinaweza vikawa ni UTI. Lakini inapokuwa sasa ni maambukizi ya kujamiiana, inakuwa ni uchafu unaotoka katika njia ile ya uke, ambao sasa itakuwa ni uchafu unatoka wenye harufu wakati mwingine, wenye rangi mbalimbali za njano, kijani na kadhalika. Hivi vyote vinaweza sasa vikawa vinaambatana na maambukizi hayo ya kujamiiana.
Dr. Tabii, tupate wakati mwingine tuzungumze haya mambo kwa ukubwa kabisa.
Na
Tumalize, tunatibu vipi haya?
swala la muhimu tu ni kwamba unapopata maambukizi ya kujamiana ni vema kwenda kwa wataalamu wa afya, na kuna dawa ambazo watakushauri uzitumie, na inashauriwa sana kwamba inapotokea mmoja wenu ana maambukizi, basi wote wawili mpewe matibabu kwa pamoja, kwa sababu itasaidia kuto kupata tena maambukizi, kwa sababu wote wawili mnakuwa mmepona. Kwa hiyo unapoona wataalamu watakupatia dawa, zinaweza zikawa ni aina 2, 3, 4 au horeba, ambapo wenyewe watakapoona inapendeza, na inaweza ikachukua siku 5, 7 hata wiki 2 katika matibabu haya. Na niongeze kidogo, kuna watu wengine wanakuwa hawajapata hizo UTI na wala hawajapata magonjwa ya kujamiana. Unakuta mwanamke anakuambia nimekuwa nasumbuliwa na miwasho ukeni. Hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu. Wanapata miwasho ukeni na wanahisi kwamba ni hizo PID au magonjwa ya kujamiana, matokeo yake wanatumia antibiotic sana. Kwa hiyo nawashauri wanapopata changamoto hizo watuone wataalamu ili tuweze kuwashauri kwamba hii ni nini na hii ni nini, kwa sababu miwasho ukeni mara nyingi inakuwa na uhusiano na fungus na inawezekana kabisa mtu huyu asiwe na magonjwa ya kujamiana. Na.
Sawa sawa. Shukrani sana daktari kwa kuwa na sisi hapa kwa siku ya leo. Asante kwa elimu hii kubwa ambayo tumeipata. Na naamini wana nakala halisi ngumu na dhahiri leo tumejibu baadhi ya changamoto zinazohusiana na magonjwa haya ya mfumo wa uzazi pamoja na magonjwa ya wanawake. Jina langu ni Mani Pansuri, kwa hard copy ya leo Jumatatu. Tukutane tena kesho hapa muda na wakati kama leo. Kwa heri kwa sasa.